Sisi raia hatutaki kitu, sheria inaundwa. Mfano kama vile leo ule Ronsard Malonda amewekwa kwenye tume huru, proposition ya sheria nani hiyo sheria ya kumutia Ronsard Malonda haikuwa, wabunge wetu wanatuambia hivi, haikuwa hata à l'ordre du jour siku hiyo, lakini imepitishwa sakata sakata mbio mbio, yaani mpaka kwenda kumfikisha na kumtangaza kama ni yeye ndio leo ametangaziwa. Kwa nini? Itakiwa kwanza wabunge wapewe vikaratasi wasome, wajue nini tutakayozungumzia leo aidha kesho. Kufika humo ni hapo watajua kama tunaenda mule tutazungumzia kitu fulani. Haikuwepo, ni kufika tu mule leo. Kuna masheria kama vile mwana mbunge wetu mmoja ambaye ni Christophe Lutundula eko na projet de loi ambayo ameshaingiza mule ya revision ya CENI, lakini haiguswi, imewekwa kwenye tiroir kabatini mule, haifunguliwi hata siku. Lakini leo ni hii ya Malonda imefika kuacha iliyomo ndani yote na kuitambuka kupita yote inakuwa mbele ya yengine yote sheria, na maana ilikuwa prémédité. Ni kwa maana sisi tunasema ile sheria hatuitaki. Kinshasa inaandamana, Lubumbashi kote, na sisi kumomba tusikilike, kwa kuwa na sisi tuna sheria ya kuwa Wakongomani na tumo ndani ya Kongo.
Na nyinyi mnataka sheria na mpo ndani ya Kongo, lakini unadhani ni wakina nani wameweza kumchagua Ronsard hivi ili nyinyi muweze kumkataa hivi leo?
Ni watupu wa FCC tu ambao tunawafahamu kuwa waleta fujo ndani ya hii nchi. Kama leo nchi haiendi mbele, ni genge la Rais Kabila linasumbua nchi. Tena sio genge kubwa sana, watu ambao wanatumikia kwa matumbo yao tu, kama ni 50, kama ni 30, kama ni 40, hao tu ndio wanasumbua Kongo hii leo.
Kwa nini mmetaja FCC kumchagua Ronsard wakati ni watu wengi 11 ambao wamepatikana wakati wa uchaguzi? Na wakati mnapotaja FCC, sio FCC ambayo inachagua mtu. FCC inatumika kwa muungano na CACH. Kwa nini muweze kutaja FCC peke yake?
Baba mtangazaji, tuwe wazi katika hilo swali. Kama Ronsard Malonda aliteuliwa na matume za mazehebu za dini, zebu gani unaweza kutuambia hii ndio ilimleta Ronsard Malonda? Kihistoria tunaambiwa ni zebu la Kimbangu. Mimi mwenyewe ninakuambia leo hapa ni mwaminifu wa hiyo zebu. Ule ambaye anasimamia kwenye kitengo cha utangazaji, kwenye kitengo cha uchaguzi na ni dini la Kimbangu, leo ameapizwa kwa kuwa Malonda hajawahi hata sisi wa Kimbangu tunakuwaga tunasali miguu wazi, hatuvagi viatu. Ronsard Malonda hatujawahi kumuona katika mkusanyiko wetu hata huyu hata mmoja. Dini lenyewe linasema hivyo. Sasa twende upande wa sheria. Kwa nini ataambiwa kama yeye yule ni ameletwa na dini la Kimbangu? Kimbangu lenyewe linasema mtu wetu ambaye tuliomeandalia ni huyu huku. Ni hapo tuko tunaona kama kuna kisa fulani ambacho hawa jamaa zetu wa FCC wanatafuta kutuvuta katika uchaguzi uende wafujo kama huu uliopita wa mwaka wa 2018. Sasa hicho kitu tukubaliana nacho.
Na unaposema hivyo ninyi mnahofia, nyinyi kama watu wa upinzani Lamuka hivi muweze kusema Ronsard asiweze kupita kwenye kiti cha tume huru ya uchaguzi. Mnahofia nini kwa kumkanusha hivi leo?
Sisi tunamhofia vingi sana Ronsard Malonda. Wewe peke yako ulikuwepo kipindi cha contentieux électoraux, kipindi zilikuwa zinabuguzwa kule Kinshasa kwenye Cour constitutionnelle, mahakama kuu ya mambo ya uchaguzi. Ulikuwa uliona mwenyewe. Ronsard Malonda ni yule ambaye aliyesababisha leo wabunge hao wanaoitwa wabunge ambao hata siku moja wajaingia kwenye ile misikle yetu. Ni yeye Ronsard Malonda aliwasapoti na kuwatangaza, yani watu walioteuliwa na yeye. Tutakubaliaje sisi tu hatuna wapumbavu ili tukubali kwamba ni huyo huyo Ronsard Malonda apewe hiyo tuzo tena ya kutuongoza katika hicho chumba cha tume huru? Mtu alikuwa yeye ndio alikuwa chargé de contentieux wa CENI. Nilimfuata mimi huku akitetea kama uchaguzi ulikuwa huru, bwana Tshisekedi. Kwanza nampongeza Tshisekedi kabisa. Nampongeza kwa kuwa anapata kurasha kusema huyu jamaa alinichagua mimi katika ugorofi na siwezi tena kukubali huu ugorofi uendelee hizo siku za enzi. Huu ugorofi uishie penye kuwa mimi tu. Nimemshukuru kwa hilo. Kweli Malonda aliyechaguliwa anajulikana.
Watu wengi walikuwa wakiwakosoa nyinyi watu wa upinzani, hata watu wa UDPS wakisema kwamba UDPS ni moja wa chama tawala, PPRD ni moja wa chama tawala. Nyinyi watu wa upinzani mnataka kufanya maandamano dhidi ya Ronsard Malonda, lakini wakati watu wanauawa kila kunapokucha huko Beni, Watu wanauawa kwenye maeneo ya Lubumbashi, hata tarafa ya Moba kwenyewe kuna hali ya upungufu wa usalama. Eneo moja ya tarafa ya Moba imeweza kupokonywa na Zambia. Kwa nini maandamano yenu yanafanyika dhidi ya Ronsard Malonda wakati nyinyi mnahitajika kufanya maandamano ya kupinga upungufu wa usalama nchini Kongo?
Vyote ni vimoja tu, vyote vinaendana tu na uongozi mbaya wa taifa. Kama muongozi ni mbaya, atajuaje kulinda mipaka yake? We baba nyumbani ukikuwa hauna uwezo wa kumudu mipaka yako, leo jirani atakuingilia, huyu wako atakuingilia, na wewe atakuingilia. Chanzo ni uchaguzi. Chanzo ni uchaguzi, baba mtangazaji. Uchaguzi kama unakuja mbaya, unaleta waongozi ambao leo hawana na aspiration ya confiance ya population. Ni pale ambapo kila mtu anasema ah, ngoja mimi niende porini, ngoja kesho mimi nishike mshale, ngoja kesho mimi nifanye hivi. Kwanza uongozi ukibainika kuwa ni mzuri, najua vile vitu vyote vitaisha. Ni kwa maana sisi tumesema tuanze na yule yule ndiye atakayetuletea ya yote. Hivi mchaguliwa yule anayeongoza taifa akikuwa kabisa ni mweupe pe, kila mtu moyo wake unatakata. Ya nini mimi niende porini nishike mshale?
Haiwezekani.
Ya nini mimi niende porini nishike mkuki?
Sasa kwa nini nyinyi mnamkataa na wakati bado hamjaona uongozi wake? Hamuoni kwamba mnakisia tu uongozi wake utakuwa uongozi bora kwa sababu hamjaona, hajatumika?
Alishaonesha incha.
Wewe.
Ronsard Malonda alionesha anzia awali. Kweli muongozaji katika enzi ile alikuwa ni Bwana Nanga, lakini akishabikiwa na Ronsard Malonda kuunda zile mbinu mbinu za ugorofi wakiwa wote ndani ya chumba kimoja.
Wewe.
Mtoto wa soko baba shini soko naye, mtoto wa samaki shini samaki naye, yule ametoka katika tumbo la Nanga, ina maana na yeye pia ni Nanga.
Wewe. Ndio. Ni nanga.
Mbinu zote za Nanga nazo, kwa nini tumkubali?
Ni nanga.
Tumekuta watu wa opposition hapa katika Jamhuri ya Kongo. Uchaguzi wa mwaka wa 2006 upinzani umekanusha kwamba Kabila hakuchaguliwa. Uchaguzi wa mwaka wa 2011 upinzani umesema Kabila hakuchaguliwa. Hata uchaguzi wenyewe wa mwaka wa 2018 upinzani umesema rais aliyepita si rais ambaye amechaguliwa. Kiukweli kinaga, tukiingia ndani, nyinyi upinzani mnataka nini?
Baba mtangazaji, jibu nalo. Tusifanye ujanja katika swala nzima linalolenga maisha ya wananchi. Kabisa tulipinga uchaguzi uliokuwa wa kwanza wa Rais Kabila na vigezo fulani tulivyoviweka uliofahamu. Wa pili tuliupinga na watatu ni huyu. Kama huyu upinzani, kama huyu tuzungumzie kwanza huyu tulionao, jibu si unalo. Hivi taifa kweli inaongozwa katika misingi hii? We mwenyewe ni shahidi na ni mwananchi katika hii taifa. Unaona katika misingi gani nchi haina hata doa ya kuchukua hatua moja maendeleo? Je, utasema huyo uchaguzi tukubali? Kweli hali zote za kampeni zilipita, mbinu zote za uchaguzi zilipita, na aliyechaguliwa na wananchi anajulikana. Na leo sasa jibu tunalo kabisa rasmi katika mwenendo tunaoenda nao leo ndani ya taifa, inabainika kwamba aliyepita yupo, hata kama amesema yeye amesamee, tuanze tugange yajayo. Ni hapo tumesimamia sisi.
Mara nyingi watu wa Kongo, wananchi wa Kongo na tarafa ya Moba kwa upekee huwa wanasema kwamba Kongo hakuna upinzani, kwa sababu mara utakuta watu wa upinzani leo, kesho wako watu wa wingi wa urais, mara utakuta watu wa wingi wa urais leo, kesho wako watu wa upinzani. Unasema nini kwa kile watu wanafanya uchambuzi kwa namna hiyo?
Wala sio vibaya mtu leo kuwa katika wingi wa urais ni kulingana na matakwa yake, kusema kama huu uongozi naupenda na unakizi mahitaji yangu, naendana nao, na huu uongozi mimi naupinga, hauendi vizuri na kile ambacho raia wangu mimi wanataka, nakatana nao. Ni hapo tu.
Ndio.
Wala kwa pana shida. Shida ni kusema leo mimi nikipingana na wewe na kuwa mpinzani wako, kesho nikubaliana na wewe na kuwa mmoja wako. Hapo hapana shida.
Hapo raia mnawaweka katika sehemu gani? Kwa sababu raia wanaingiwa na ile wanaita kwenye Kifaransa confusion kwa mwenendo wenu wanasiasa, hasa wanasiasa wa upinzani.
Raia kwanza wanaotutuma tuwe katika hiyo mienendo ni raia wenyewe. Si ndio wenyewe ndio wanaona vuguvugu jinsi inavyoenda.
Kwamba hii vuguvugu haiwairizishi wao, inatuma na sisi tutoke katika wingi kama gisi sisi kama vile chama chetu cha INADEF hichi ambacho sisi tunakishabikia leo, tulikuwa katika wingi wa urais wa mwaka wa 2006 na Rais Kabila huyu huyu. Pale tulipoona kwamba Rais Kabila alikuwa anaenda nje ya matakwa ya wananchi, tulisema rais, hatuwezi kukubaliana na wewe katika mwenendo huu, tunaachana na wewe na tunaunda upinzani. Ni pale tunajikuta leo katika upinzani.
Wewe ndio.
Kitu kilichochukuliwa na polisi wa taifa kuvuruga maandamano na mito iliyotolewa na serikali kuu, jimbo na hata tarafa ya Moba ni kwa ajili ya kulinda usalama wenu wenyewe, usalama wa umma nzima. Amuoni jambo hili lililochukuliwa na serikali ni la maana kabisa, kwa sababu mara nyingi maandamano yaliyoitishwa hapa Kongo tumeshuhudia watu wameuawa na watu ambao wamesema ni wa upinzani, lakini leo ni watu wa wingi wa urais, watu walioitisha maandamano wakisema kwamba ni wa wingi wa urais, lakini leo ni watu wa upinzani.
Hapana,
Sasa damu imemwangika ya watu, wamuone kwamba damu zinamwangika bila ya manufaa yoyote kwa umma.
hakuna uhuru bila damu, baba mtangazaji. Hicho ni kitu ambacho natakiwa uandike tangia tarehe ya leo. Hakuwezi kuwa amani ya bila damu. Tuna nchi jirani zetu hapa South Africa, Tanzania na kadhalika, wote kama leo wapo katika hali walionayo leo ni kupitia damu iliyomwangiwa na watu wao wa hapo awali. Ni kama vile sisi kama leo tunaendelea kumwanga damu leo na kesho, ni kulingana na kusema hali yetu ya maisha haijadhibitika kuwa nzuri. Ni hapo ambapo tutakuahidi kama damu yetu itaendelea kumwangwa tu, na kama leo serikali iko inaenda kureprimer maandamano ikichukua silaha, arme à feu, c'est encore très criminel, baba mtangazaji.
Wewe
Mu askari polisi anatakiwa aende na arme à gaz lacrymogène, peut-être ni ile ambayo atanifukuza nayo mimi mwandamanaji. Mimi nakuja sina silaha, sina chochote, lakini wewe wakuja kunilinda mimi unakuja na arme à feu. Je, ikitoka jiwe upande ule ambao haikupigwa na sisi, unahisi ni sisi, si wewe unapiga hiyo silaha yako na inaua mtu? Ni hapo ambapo tunapouiwa na hawa maskari wetu wenyewe, maisha yao mabaya. Kama leo tumebishana nao sana, tumevutana vya kutosha. Tunamwambia baba askari, unaweza kuniambia mshahara wako ni wangapi? Ana hata mshahara, ana hata mshahara. Make kwa nchi jirani zetu hizi, ule ambaye naye sukua katika ofisi ya watu wa chini sana hawalingani na mshahara na polisi wetu, lakini anapata nguvu ya kuja mpaka aje atulinde sisi na silaha na apige risasi juu hizi zinamsaidia nini?
wafungue mlango
Na nyakati sisi tunachokidai ni kwa ajili yake yeye, sisi na wewe kama wakongomani wote ndani ya nchi yetu.
tunapiganisha.
Na hapo mnapokuwa mkisema kwamba mnataka mabadiliko, mnataka maendeleo, maendeleo gani kwa mfano, ili watu waelewe?
Baba, maendeleo sisi raia tunaililia ni vie sociale ya mwananchi ibadilike. Utaishije dolari leo haina hata na msimamo mmoja, yaani inapanda kama vile hewa.